Najuta kujiunga Freemason. Hii ni sehemu ya 35. Tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu ya 34. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu, ewe kijana, kaka, dada ambaye unaitamani kujiunga Freemason, hii ambacho unachokisikia hapa na ambavyo tayari umekwisha visikia, basi hivyo ni visa vya kweli kabisa. Usimuone mtu ni tajiri anamiliki magari, majumba, lakini nyuma ya panzia vitu vile hana furaha navyo kabisa, vinamtesa vibaya mno. Yaani kiukweli, laiti angekuwa ana uwezo wa kuongea angesema. Laiti ungekuwa una uwezo wa kuona jinsi mateso anayoyapata kutokana na utajiri ule, basi mpenzi mtazamaji, na imani moja kwa moja usingetamani hata siku moja kuwa na utajiri wa kichawi au utajiri wa Freemason. Cha kufanya ni kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii, jitume, tafuta pesa, tafuta vitu vyako kwa halali. Hembu basi mpenzi mtazamaji, tuendelee na riwaya yetu hii katika sehemu yetu ya 35. Tulielekea kule tulikokuwa mwanzo ambako ni nyumbani kwake. Nililala katika chumba nilichokuwa awali. Alipokuchwa nilikunywa chai. Baada ya kumaliza akaniambia, wewe adhabu yako ilikuwa ni kuliwa nyama pamoja na wenzio, ndiyo maana mke wako Tekla na rafiki yako uliowatoaga kafara wameliwa jana katika ile sherehe yetu ya mavuno. Kwa hiyo mimi nimekupenda wewe na nimeongea na mkuu wetu akuache, kwani nitakutumia katika mambo yangu. Lakini ukileta upumbavu utarudi kukaa kuzimu na utaliwa nyama kama wenzio. Cha msingi ni kufanya vile ninavyotaka mimi, na ukifanya vizuri utabaki na mimi duniani. Sawa? Nilisema sawa. Lakini pia kiukweli nilishukuru sana na kumwomba nisirudi tena kuzimu, kwani kule sio mahala pazuri kabisa, hasa nikikumbuka jinsi watu wanavyoishi kule. Kwa kweli naumia sana na sijue nini cha kufanya, hasa pale nikiwaona watu walioasi na kupewa adhabu wanaishi maisha ya tabu sana. Wanafanya kazi ngumu, wanafanya vitu ambavyo kiukweli ukiwaona hutotamani hata siku moja kuingia katika chama hiki, kuingia katika tamaa hizi za utajiri wa Freemason. Huwezi amini, ukimtazama huwezi jua kama ni yeye ndo yule aliyekuwa na umaarufu mkubwa, ndo yule aliyependwa na watu wa rika zote, maskini Kanumba, aliyependwa kwa filamu zake za kucheza na watoto, aliyependwa na kila mtu kwa filamu zake za kufundisha maadili, filamu zisizo na shida ya aina yoyote, zenye uwezo wa kutizama ukiwa wewe na baba na mama na watoto, na mkafurahi na bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote. Leo hii anatangatanga duniani kama chokoraa, anapishana na marafiki zake hata wasimuone. Anakwenda nyumbani kwao, anamuongelesha mama yake hata asisikie wala kumuona. Adhabu gani hii? Ila yote na imani, ipo siku yataisha, kwani Mwenyezi Mungu yupo na atamsaidia kwa kweli. Kweli najuta kujiunga Freemason. Basi nikawaza hivyo. Nikizidi kuwaza mambo hayo huwa napata ukichaa. Jamani, kweli mimi najuta kujiunga Freemason. Roho inazidi kuniuma hasa pale nikikumbuka niliwatoa kafara maisha walioishi ni mabaya sana, ila nashukuru Mungu kwani Kuliwa kwao ndio mwisho wa shida na mateso, zitakuwa zimeshakwisha sasa, kwani maisha ambayo waliokuwa wakiishi watu wale niliowatoa kafara, akiwemo mke wangu Tekla na rafiki yangu Abedi, yalikuwa ni maisha magumu sana, maisha ya manyanyaso, maisha ya mateso, maisha ya kula vitu vya ajabu. Kuna wasanii ambao wamewatoa ndugu zao, rafiki na hata wasanii wenzao kafara ili tu wawe mastaa, wawe wasanii wakubwa, wawe wasanii matajiri, waweze kufanya kazi na wasanii wa nje. Lakini hii yote jamani, laiti mngekuwa mnawaona maisha wanayoishi huko kuzimu, msingetamani hata siku moja kufanya hivyo. Lakini kwa kuwa wanawapumbaza na wanapokuja kuzimu, basi wale waliowatoa kafara hufichwa, kwani wakiwaona wanaweza kuumia sana na wasitamani kufanya hivyo tena. Leo unamtoa mtu kafara ili tu uwe maarufu, uwe tajiri. Ndugu, Freemason sio watu wa kawaida, sio rafiki, kwani na wewe mwisho wa siku ni lazima utaenda kuzimu. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba unapojiunga Freemason, siku yako ya kufariki hautofariki katika zile siku ambazo Mwenyezi Mungu amekupangia tarehe yako ya kufa. Hapana, utakufa, watakuua wao, watakuchukua kimazingira na ndugu zako watahisi ni wewe, watakuona ni wewe, mwili wako utaagwa, lakini wao wanakuchukua na unakwenda kuzimu, kwa sababu binadamu tunafanya mabaya, ila ipo siku moja utatamani kuyaacha mabaya hayo na kumrudia Mungu. Ndiyo maana mpaka leo tunaishi ili tu siku moja tufanye toba ya dhambi zetu, na ndiyo kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anakisubiri kutoka kwa binadamu. Basi hivyo Freemason hutumia nafasi hii ili tu usije ukapata nafasi ya kutubu dhambi zako, usije ukapata nafasi ya kurudia Mungu wako, kwani unapokuwa umejiunga unamkana Mungu wako na kuweza kuingia katika dini yao na kumkubali shetani kuwa ndiyo Mungu wako. Sasa na wao pia wanatambua fikra kabisa, ipo siku binadamu utachoka manyanyaso, utachoka kufanya hicho unachokifanya leo, utahitaji kumrudia Mungu wako. Basi wao wanachokifanya ni kuweza kukatisha maisha yako ili usije ukapata tena hiyo nafasi na kufa na dhambi zako, na kufa ukiwa bado upo mikononi mwao, kwa sababu wewe tayari ni mali yao. Hebu niulize swali moja, kwani marehemu Sharo Milionea aliyekuwa msanii maarufu wa kuchekesha ambaye aliyekuwa pia akifanya nyimbo za Bongo Flava, alikuwa tayari ameshakuwa ni mtu mwenye uwezo wake binafsi wa kutafuta fedha zake kwa kazi yake ya kuimba, kuchekesha, kazi yake ya matangazo. Kikubwa hasa alichowafanyia binadamu ni nini mpaka mnampa adhabu kubwa namna hiyo? Leo hii anaishi kama mbwa. Laiti binadamu tungekuwa na uwezo wa kuona au hata kusikia tu kinachoendelea hapa duniani. Kiukweli, hakuna binadamu ambaye angetamani kukaa katika hii dunia, kwani tunapishana na viumbe vya ajabu sana. Tizama mama yake Sharo leo anaishi maisha magumu. Alikuwa akiishi maisha mazuri pale ambapo mwanae alivyokuwepo duniani. Alikuwa akimjali mama yake, lakini binadamu mlivyo na roho mbaya mkamua kumfanya kafara ili tu uwe Msanii mkubwa. Leo yanakukuta na wewe pia yatakukuta, kwani utakapofika kuzimu ujiandae na maswali ya kumjibu. Sharo Millionaire anakusubiri kwa hamu, kwani wewe ulimtoa kafara. Unajijua, hata mimi pia nakujua. Ipo siku nitakutoa na wewe jina lako watu wakutambue. Jiulize, inakuwaje leo ukakutana na Kanumba kalala pembezoni mwa barabara, ikiwa tunafahamu amefariki? Hebu tuachane na hayo basi. Mchungaji yule ex akaniambia kesho Jumapili kuna kazi nitakupa ambayo utaifanya. Kuna kazi nitakupa hiyo utashirikiana na wenzio, ila na kuomba uwe makini sana. Kazi hiyo hutakuwa peke yako, bali kutakuwa na wenzio wote, kwa pamoja mtasaidiana, ila wewe ndiyo kiongozi mkuu. Basi nilisema sawa, huku nikisubiri kazi hiyo aniambie ni kazi gani ambayo tunakwenda kuifanya kesho Jumapili kanisani. Basi usikose sehemu ya 35 ili uwe 36 ili uweze kutambua ni kazi gani hiyo ambayo ameambiwa anakwenda kupatiwa. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.